Ambacho kinaendelea, na hii mimi ndio kazi yangu kuweza kukufahamisha. Yanga kazi inaendelea, michezo ya ligi kuu pia inaendelea kama ilivyo kawaida, na anasema kila ambaye watakutana naye watamjeruhi. Kwa hiyo timu pinzani zijiandae zinapoenda kuweza kukutana na kikosi cha Yanga. Kocha mpya ambaye ni kocha wa makipa ndani ya Yanga Brazil Milton Neov ameweka wazi kuwa usajili ambao Yanga ameufanya ni usajili mzuri na ni kati ya sajili ambazo ni bora pengine katika kipindi hiki au katika nyakati hizi kwenye sajili zote au wachezaji wote ambao wamesajiliwa. Na yeye akazungumzia pia kuhusiana na kipa Abdulsalim Msheri ambaye alisajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Anasema Msheri ni usajili bora kufanywa na klabu hii kutokana na ubora wake, na ameweka wazi kuwa ameanza na swala la kuhakikisha makipa wa timu hiyo wanahimili presha ya michezo mikubwa pale ambapo wanakuwa wanacheza. Anasema pia kuhusiana na nafasi watapeana jinsi gani ambavyo watakuwa wakicheza. Milton alitambulishwa rasmi, tunafahamu juma lililopita ilikuwa ni Mkwakwani pale jijini Tanga, kati Yanga ikishinda mabao 2-0, na Milton alikuwa akihudumu kama kocha wa makipa kule Simba kabla ya kuweza kuachana nao. Ilikuwa ni Oktoba 26 mwaka jana, na muda mfupi baada ya Simba kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika kule. Milton amenukuliwa anasema hivi: siwezi kuzungumza mengi kuhusiana na uwezo wa makipa wetu kwa sasa kwa kuwa ndio kwanza nimefika hapa, lakini katika vipindi vichache vya mazoezi ambayo nimekuwa pamoja nao naweza kusema kuwa tuna makipa bora sana. Huyu Msheri ni kijana mdogo mwenye uwezo mkubwa sana. Naamini alikuwa usajili bora kwetu. Niliona alikuwa na pressure kidogo kwenye mchezo dhidi ya Coastal, na nimepanga kuhakikisha nalifanyia kazi hilo kwa kuwa ni muhimu kwa kipa kuhimili pressure ya michezo mikubwa ili kutokufanya makosa. Wewe unaupa asilimia ngapi usajili wa Yanga ambao waliweza kuweza kuufanya? Unaonaje? Karibu sana, iache maoni yako, alafu mimi ili kazi yangu itakuwa kuweza kupitia kila ambacho tulikuwa tumeweza kuweza kukiandika na kukumbusha, ili kuendelea kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Jiunge tu kwa kusubscribe.
Tonombe ambaye ni foreigner, cost yake unaielewa, kubaki na foreigner na kubaki na mtu ambaye ni mzawa. Kwa lazima nao kama klabu ana calculate to the cost kwamba cost inakuwaje hapa kuwa na huyu kuwa na huyu. Lakini pia ukisema Sure Boy na Mukoko Tonombe si kama watu ambao wanapishana sana kwenye swala la ubora wao. Alafu in addition to that ni kwamba wachezaji wanapaswa kujua na kujifunza kama vilabu vinafanya biashara, sio familia. Yaani hicho ni kitu ambacho anatakiwa kujua sana. Vilabu vinafanya biashara na sio familia. Kabla ya Mukoko Tonombe kuna mtu alikuwa anaitwa Papi Shishimbi, alikuwa naimbwa Yanga. Alikuwa captain wa Yanga. Kila mmoja alikuwa analalamika juu ya Shishimbi kuachwa, lakini klabu ikasema tunaachana na huyu kwa sababu hizi na hizi, tunamleta mtu fulani. Hata sidhani kama hata Shishimbi alikuwa anaamini kama Yanga anaweza kamwacha kwa wakati ule. Lakini ikawa iko hivyo. Kaja Mukoko Tonombe, kila mmoja akasahau kuhusu Shishimbi, si ndio?
Kabisa.
Kacheza Mukoko Tonombe, mchezaji bora msimu uliopita kwa klabu yao na kwenye kikosi bora akaingia. Na si ajabu Mukoko Tonombe alikuwa anajua kwamba msimu unaofuata nitakuwa niko bado mmoja kati ya main wachezaji main kwenye kikosi. Lakini ujio hawa tayari Mukoko kaanguka, anguko lake liko nyuma sana na klabu haimfikirii tena. Na sio tu klabu, mashabiki wasikii kuuliza habari ya Mukoko Tonombe sasa hivi. Wanataka kusikia habari ya Aucho na Bangala.
Na hapo hapo umezungumza Jojobu kwamba anguko lake, na nimemsikia pia Nasri amezungumza vizuri, Hans pia kwa mtazamo wake, na wewe pia mwenyewe pia umezungumza na kuja hapo kwenye anguko. Yote mmezungumza, lakini twende tu direct moja kwa moja. Naamini Mukoko hayupo kwenye mipango ya Nabi, kwa sababu nasi pia kuna kitu amekizungumza kwamba wanaoanza ni bora zaidi yake. Ni kweli unaamini kwamba Aucho na Bangala ni bora zaidi ya Mukoko, ama wanatofautiana tu kwa namna ya kila mmoja mchezaji ufundi aliokuwa nao, kama mlivyozungumza kwamba Bangala na Aucho ni wazuri sana wanapokuwa na mpira, lakini Mukoko hayuko comfortable akiwa na mpira. Kwa hiyo twende kwenye swali la msingi.
Yani simple and clear Mkai, Aucho na Bangala sio tu ni bora kwa Mukoko Tonombe, ni bora kuliko 99% ya viungo wote wanaocheza ligi kuu Tanzania.
Ndio, ndio.
Na Job, sorry, sekunde moja.
Ndio, ndio.
Kwangu mimi wanapishana tabia. Kwenye kikosi chote cha Young Africans hakuna midfielders yoyote ambaye anaweza akawa na sifa ya box to box midfielders kumzidi Mukoko. Hakuna. Yaani kama unataka box to box, number one Young Africans players ni Mukoko.
Yes.
Hakuna midfielders yoyote ambaye anaweza akakupa sifa za box to box midfielders kama Mukoko. It's number one kwa box to box. Lakini kwa sifa zingine ndio huko ambapo anaachwa. Lakini ukisema box to box, Young Africans nzima hamna kiungo ambaye anaweza akawa box to box kama Mukoko.
Sasa hapo maanake ukija kwenye general na ukija kwenye falsafa ambayo mwalimu anataka kuitumia, na ndio maana nikakwambia Mkai, hao uliowataja sio tu bora kwa Mukoko Tonombe, kwa 99% ya viungo ambao wanacheza ligi kuu.